Wetu wa kuabudu inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa Pili sura ya 5 mstari wa 17, na inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Zaburi, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwa na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Yohana, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi na 15. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwayo Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo alikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe." Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria." Yesu akajibu akamwambia, "Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye, 'Nipe maji ninywe,' ungelimwomba yeye, yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia, na wanyama wake?" Yesu akajibu akamwambia, "Kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeye yoyote atakaye kunywa Maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Somo la pili linaendelea katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 13 hadi 17. Ufunuo 7 mstari wa 13 hadi 17. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani, na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketiye katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yoyote, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema na fadhili zako juu ya kila mmoja wetu, kwa kuwa umekuwa nasi na umetuhifadhi, umekuwa kimbilio letu. Tunapoendelea kusikiza, unaponena nasi, nena na nafsi zetu, tutachukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Tuwezeshe kutukutii na tukutegemee, uwe tumaini letu hata wakati huu, utupiganie Mungu wetu. Tunajua unaweza na utatuwezesha bado, na katika hali zetu zote wewe ni mwamba na wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu, nasi tutafanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mimi ni Reverend Dawn, binti ya Gikandi na Wangui. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na amekuwa kimbilio langu hata wakati huu. Leo mada yetu ama theme ni Yesu Kristo Kisima Kipya. Jesus Christ the New Well. Yesu Kristo Kisima Kipya. Na mwito wa kuabudu tumeuona katika Wakorintho wa Pili mlango wa 5 mstari wa 17, na masomo yetu mawili yote yakifuatana kutoka Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6 na Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 15 na Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 13 hadi 17. Na katika haya yote tunapoangalia, tukianza na Wakorintho pili 5:17, tunaarifiwa hivi, na ni pahali tumezoea kusoma sana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na kuwa mapya si lazima ati mtu abadilike uso ili tugundue ya kwamba mtu mambo yamekuwa mapya. Unaweza kuwa ulikuwa na huzuni tele, uanze kuwa na furaha, na hiyo pia ni kuwa na mambo mapya ndani yetu. Unaweza kuwa kuna dhambi ilikuwa inakuletea shida, lakini kwa Kristo anakusamehe na anakuwezesha Kutorudi na nyuma, hiyo ni kwa mambo mapya pia. Na tukiangalia katika somo letu la kwanza katika Zaburi, Zaburi hapo 1, mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, actually ni Zaburi ya kwanza yote. Tunaambiwa heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na tukiendelea tunaambiwa yeye ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Kweli sisi tunazaa matunda yetu kwa majira yetu, na tunafanya mambo yote na hatunyauki. Lakini tunazidi hata kukiwa na ukame, kukiwa na mambo mazito, bado tunazaa matunda yaliyofaa, tunafanya mambo yaliyofaa. Si kuketi kwa wale wasio na haki, si kufanya mambo yaliyo ya dhambi, tunafanya mambo yaliyofaa. Na ndiposa hata Yesu alipopatana na yule mwanamke Msamaria ambaye jina lake hatulijui, lakini walikuwa pale katika kisima, walikuwa na mazungumzo na wakanena pamoja, na yule mwanamke hata akashangaa ni nini mbaya, kwa sababu hawakuwa wana uhusiano mwema wao kwa wenyewe. Na hata akamwambia Yesu hivyo ya kwamba huwa hawaongeleshani ama hawafanyi mambo pamoja, kwa kuwa wao wote walikuwa hawasikilizani, Wasamaria na wale wengine, kwa sababu wa vile walikuwa historia yao. Lakini uzuri wa Yesu huwa anabadilisha historia zetu, na huwa anatupea mwelekeo mpya, na anatupea jambo la kumtegemea yeye mwenyewe, na anafanya mapenzi yake. Na hata wakati yule mwanamke walikuwa akiongea na Yesu, shida yake kubwa ilikuwa maji, na hakuwa anapenda sana kuja pale kwenye kisima. Lakini walipoongea aliambiwa juu ya maji ya uzima, na akajua ya kwamba hata kama hatukusoma hapo, maji ya uzima inapeanwa na Yesu. Na hata kama Wayahudi na Wasamaria hawakuwa wanasemezana vizuri, aligundua Yesu na akajua mambo hayawezi kuwa vile ilivyo, kwa kuwa Yesu alikuwa abadilishe na akayabadilisha maisha yake. Na ndiposa alikuwa anatumainia atapewa maji hayo anywe, na zaidi akajua si maji tu kama maji ya kawaida, lakini ni maji ya uzima. Tukiangalia pahali tumemalizia, na ni Ufunuo wa Yohana, tumeambiwa hivi: kwa maana Ufunuo 7 mstari wa 17, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai. Maji ya kisima hiki kipya ni maji yenye uhai, si kama maji ya kwenye tumetoka ama ya mambo yenye tumepitia, lakini ni maji ya uhai. Na ndiposa leo Yesu anatuita kwake na anatukumbusha ya kwamba yeye ndiye Anatujali. Na tulianza kwa kuimba wimbo Nasikia Kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu hunijuvya, mapenzi imani, tumai amani radhi, hapa na mbinguni. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Na kabla ya mahubiri, nasi inakaa ni kama kujibu, tukawasema sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kufurahini papo. Tunajikumbusha ya kwamba tunafaa tutue mizigo yetu kwake Yesu, atatupa uzima na furaha daima. Nasi tuwe kazini, tuwe shuleni, tuwe pahali popote pale, yeye atazidi kuwa tegemeo letu. Na si lazima tuondoke ili tumfanyie kazi. Tutaanza na sisi wenyewe, hata tuwe nyumbani, hata tuwe peke yetu, tutaanza sisi, na tukipatana na wengine bado tufanye hivyo, na tuzidi kufanya kazi yake, na tukijua ya kwamba yeye ndiye atatupea chemichemi ya maji ya uhai. Leo hii najua umepitia mengi ama unapitia mengi bado. Kuna furaha, kuna huzuni, kuna mambo mengi unapitia, labda hatuyaelewi sisi, lakini Mungu yupo na ndiye atakusaidia, ndiye atakupigania, ndiye atakuwezesha. Nawe pia umjue na ufanye kulingana na mapenzi yake, na usitie shaka. Na kwa sababu unajua ni nani anapeana maji haya, usimfiche mwenzako. Kuna hadithi imepeanwa kutoka watu wanakaa karibu na Sinai Desert kule kwenye Israel. Watu wanakaa kwenye kikundi kimoja hapo wanaitwa Bedouins, na katika watu hawa wanaamini ya kwamba ni vibaya zaidi kuliko kumuua mtu kujua pahali anaweza pata maji na ukose kumwambia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yohan ama Johan ambaye alienda kuishi kwa watu kama hao, na tunaweza kuwa sisi hatutaishi pahali kama yeye anaishi, lakini pahali popote tulipo, nyumbani kwetu, kazini, kama tunaenda kazini, shuleni, kuna watu ambaye wana kiu ya maji ya uhai, na labda hata hawajui wana hiyo kiu na hawamjui Kristo. Na tukikosa kuambilia Kristo, watakufa kwa kuwa hawana maji ya uhai.
Na ni vizuri kama vile Yesu alimuongelesha huyu mwanamke Msamaria, na Wayahudi na Wasamaria hawakuwa wanapendana, lakini Yesu hakuangalia hayo, alimuonyesha ya kwamba anahitaji maji ya uzima. Na huyu mwanamke pia akatoka akaenda na akawaambia wengine mambo hayo. Na hadithi hiyo nimewaambia ya hao watu imeandikwa kwa kitabu kinaitwa Secret Strength ama Nguvu Iliyofichika, na kimeandikwa na mtu anaitwa Joni Eareckson Tada. Leo hii fanya kazi ya Bwana, ambilia watu chemichemi ya maji ya uhai, fanya kazi ya Bwana bila kuangalia nyuma, na usikuwe na hofu. Mungu ndiye anakusaidia, ndiye anakuwezesha, ndiye atakupigania na ndiye atafanya mambo yote yawe mapya katika maisha yako. Leo hii tutazidi kumtegemea Mungu huyu kwa kuwa anatuelewa na yeye ndiye Mungu juu ya kila jambo. Kwa hivyo leo nataka ukumbuke mambo mengi, lakini matatu zaidi. Jambo la kwanza, ama yote matatu, ni tumaini, amani, ushindi. Katika Yesu tuna tumaini ya leo na siku zetu za baadaye, na tuna amani kwa kuwa hata kukiwa na shida, vita, ugonjwa, vifo, mambo haya yote Yesu anatupa amani. Na hakosi kuwa Mungu kwa sababu hatuelewi mambo yalivyo. Na zaidi ya yote anatupa ushindi. Ushindi juu ya kuondokea uoga, ushindi hata tukiwa na shida. Yeye ndiye tumaini letu, ndiye amani yetu, ndiye ushindi wetu. Na ni lazima tukae tumtegemea kwa kuwa yeye ni Mungu na atazidi kuwa Mungu katika kila jambo. Tukimaliza ibada yetu ya leo, tutaimba wimbo Sauti Yake Bwana. Na hii sauti inatuagiza tusiwe na hofu, tumtegemee, tufanye kazi yake kwa furaha na kujua ya kwamba anatuitia kazi yake ili watu wamkaribie na wazidi kumjua akiwa tegemeo letu. Na tusirudi kwa visima visivyo na maji ya uhai, la hasha. Wengine tumejaribu, hatujaona tumaini, hatujakuwa na kufanikiwa, lakini lazima tukae kwa Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe leo tutafanya hivyo na tutamtegemea Yesu juu ya kila jambo. Na kama una jambo lolote linafanya roho yako iname, achia Mungu uchungu wako, wacha awe furaha yako na atazidi kuwa tegemeo lako. Tutaimba kifungo viwili kabla ya kuomba, alafu tutaomba. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Roho za watu zikifa, Bwana akituita, usiseme kwa uzuri, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana, nitume. Mungu wetu, katika jina la Yesu, Wengine hatuna uwezo ama tunafikiria hatuna uwezo wa kukufanyia kazi, ama tuna mapigo mazito katika maisha yetu. Wengine tunaona ni kana kwamba umetuachanisha, umetusahau Mungu wetu. Na kuna wengine tegemeo letu, tumaini letu limeondoka na tunashindwa ni aje, lakini unatukumbusha wewe unatupa maji yenye chemichemi ya maji ya uhai. Na leo tunakuhitaji wewe kuwa nguvu yetu, ili tuwe kama ule mti ambao umepandwa kando ya maji, na hata hatutanyauka, hatutarudi nyuma, tutazidi kukutegemea wewe. Kuwa kimbilio letu, tusaidie tukuelewe, si kuangalia tu historia kama mwanamke yule Msamaria, lakini tunapokuelewa, tunapokutazama, tutapeleka habari yako njema kwetu sisi katika familia zetu, hata katika shule ama kazini, na hata tukiwa pamoja, tukiwa mbali na wengine, tutazidi kukutegemea wewe. Kuwa nguvu yetu, tupiganie Mungu wetu. Hatujui tutakavyofanya wengine wetu, lakini tutakufuata wewe. Tunajua huwezi tuacha bila usaidizi wako, na hujawahi fanya hivyo, utafanya hivyo. Nasi tutaambia wengine, nasi tutatumia njia zozote zile tunaponena, tunapopatana, tunapokuwa peke yetu, pahali popote pale, tutafanya mapenzi yako. Wewe ni mwingi wa rehema na neema tele, Mungu wetu. Zidi kutupea nguvu yako na uzidi kutukumbusha ya kwamba tusitembee pahali hapafai, tusifanye mambo ambayo hayakufurahishi katika maisha yetu. Uwe tegemeo letu na kimbilio letu, na tuwazidi kukutegemea wewe na mapenzi yako yafanyike. Ni katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amani ya Bwana ipitayo fahamu ya watu iwe nanyi pahali popote mwendapo. Mpiganiwe vita, mfanywe washindi, na muwe na Yesu ndani yenu, akiwa tegemeo lenu na akiwa kimbilio lenu, akiwapa tumaini, akiwapa amani na ushindi pahali popote mwendapo duniani siku zenu zote, na mfanywe kuwa wanawake Mungu wetu leo na hata milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.